Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ametaka tu kwamba tueleze serikali ni kwamba hii sio elimu bure, ni elimu bila ada. Niseme tu kabisa kwamba waraka wa elimu namba 5 ulishazungumza wa mwaka 2015 ni kwamba tulichokisema elimu msingi ni elimu bila ada, wala sio bila kitu kingine chochote, elimu bila ada. Lakini katika waraka wa serikali ilitoa baadaye tena waraka mwingine namba 3 wa mwaka 2016 kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi la mwaka 2016 kwamba katika ule waraka tumeainisha wajibu. Kuna wajibu wa serikali, vile vile kuna wajibu wa mwananchi. Na wajibu wa mwananchi ni pamoja na kushiriki katika miradi ya maendeleo ya kiserikali ikiwemo kujenga miundombinu kama madarasa, vyoo na vitu vingine. Kwa hiyo tumeainisha pale, lakini sasa tuliweka option ya kwamba wale wananchi wasilazimishwe, wachangie kwa hiari yao kwa kushirikishana na bodi za shule. Na huo ndio msimamo wa serikali mpaka sasa hivi kwamba elimu bila ada bado inaendelea, kwa sababu lengo letu ni kuwasaidia watoto wale wa chini ili watoto wote waweze kupata elimu kwa nchini. Lakini jambo la pili kwamba serikali tufanye tathmini upya. Tunaendelea kufanya tathmini kila wakati na tunaendelea kuangalia kuboresha kadri muda unavyokwenda. Kwa hiyo tumepokea, kwa sababu ndio wajibu wa serikali kuhakikisha kama kuna mahali kuna upungufu basi tunarekebisha.